Kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
Kukiwa na jambo ambalo linahitaji kutatuliwa, kuna procedures. Kwa sababu mkikimbia kwa shule kuimba, wazazi walikuwa nao nyumbani. Kwa nini waliwatuma shule? Si wangekaa shuleni kama hawataki wahudumiwe na walimu?
Watoto wafukuza wazazi wao katika shule moja huko Meru baada ya wazazi hao kufika shuleni kumkabili mwalimu mkuu.
Are each and every one of us doing that which is right, right by our people, right by God?
Maombi ya taifa yaandaliwa ambapo Rais Kenyatta alalamikia mwenendo wa tabaka la viongozi kutoa maneno hewa bila moyo wa kuyatekeleza.
Ni haki zetu tupewe. Kama serikali imeamua kumpa Kamau pesa, impe.
Pesa akipewa, lakini sisi maskwota mpaka ijulikane tutapelekwa wapi.
Maskota kwenye shamba la Waitiki wasubiri suluhu ya haraka licha ya mpango wa serikali wa kununua ardhi hiyo kukumbwa na madai ya ufisadi. Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Je, ni kutumiwa visivyo na walimu au ni kuzorota kwa maadili katika jamii? Mapema hii leo wanafunzi wa shule moja ya msingi katika eneo la Igembe, kaunti ya Meru, wamewafukuza wazazi wao waliofika shuleni na ili kumkabili mwalimu mkuu wa shule hiyo, wakidai kwamba anaitisha pesa za mafunzo ya likizo hata baada ya serikali kupiga marufuku mafunzo hayo. Elvis Kosgei anatuarifu zaidi.
Taswira hii katika shule ya msingi ya Njia, kaunti ya Meru, inatokana na jitihada za wanafunzi hawa kutatiza masomo ya kawaida, haki ambayo wanadai wazazi wao wenyewe wamekiuka, haki ambayo imeshikia kani kwa kuvuruga shughuli za kawaida. Inadaiwa wanafunzi hawa wametamaushwa na jinsi wazazi wao waliingia shuleni humu mapema leo na kushinikiza kuondolewa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa madai kuwa amedumaza masomo ya ziada.
Kukiwa na jambo ambalo linahitaji kutatuliwa, kuna procedures. Kwa sababu mkikimbia kwa shule kuimba, wazazi walikuwa nao nyumbani. Kwa nini waliwatuma shule? Si wangekaa shuleni kama hawataki wahudumiwe na walimu?
Wazazi na walimu hawasikizani mpaka waleo watoto wako na wiki moja hawajaingia kwa darasa. Wakikuja wanakaa kwa uwanja, kwa maana walimu hawataki kuwasomesha na wazazi nao hawaridhishwi na ile tabia ile iko na headmaster wa shule yao.
Na kwa kile kilichoonekana kama kuwageukia wazazi wao, wanafunzi hao waliendelea kupiga ukelele kwa muda, huku jitihada za wazazi hao za kutaka mwalimu mkuu kuondolewa zikigeuka kuwa tasa.
Hii coaching hairuhusiwi. Mkubwa wa education kama Kaimenyi amesema hakuna kitu kama hiyo, na sasa wazazi wanalazimishwa mpaka walipe tuition, na alafu wazazi kuna pesa ingine wanaitishwa na hawataki kuelezwa ni ya nini.
Sijui hao wazazi labda kuna kitu kingine, pengine hawataki mwalimu mkuu ama kuna malalamiko mengi. Pengine hapa tuko na staffing officer anajua, kwa sababu ndio pia ameingia ameuliza, na tumesikia hakuna zile pesa, na yule ambaye anasema ametoa pesa aingie aitishe pesa yake.
Elvis Kosgei, KTN.
Huku tume ya ufisadi ikiendeleza uchunguzi kuhusu madai ya kuibuka kwa njama za ufisadi kwenye mpango wa serikali wa kununua shamba la Waitiki lililoko huko Likoni, Mombasa. Maelfu ya Wakenya wanaoishi kwenye shamba hilo sasa wamesalia na maswali chungu nzima kuhusu mustakabali wao. Miongoni mwa zaidi ya familia 10,000 ambazo kwa sasa zinaishi katika shamba hilo ni waliokuwa wafanyikazi na wapangaji wa mmiliki wa shamba hilo Evanson Waitiki. Mwanahabari wetu John Juma amesema nao na sasa anaripoti zaidi kuhusu mipango ambayo inawapa tumbo joto kuhusiana na swala hilo.
Masharti anayonipa mzee Bakari Suleiman Mwamngula wakati nikimhoji
Hakuna kutia maneno mengine. Ukitia maneno mengine utatiwa maneno mengine, na wewe utatiwa maneno mengine.
ni dhihirisho ya machungu moyoni mwake kuhusu utata wa shamba hili la Waitiki ambalo ameishi muda mrefu.
Wewe ulipokuja hapa Kamau, ulinikuta mimi niko hapa nalima shamba yangu na nyumba yangu iko. Wewe umekuja wakati wa uhuru, mimi niko kabla uhuru, bado niko hapa.
Kwa sababu niko hapa kwa nini? Niko hapa kwa sababu hii inaitwa Digoland. Najivunia Digoland.
Shamba lililosababisha afungwe korokoroni na kuwa kizimbani mara kwa mara akikabiliana na Waitiki kwa mjadala.
Tutoe jina la shamba ya Waitiki kwa sababu hii ni Digoland. Neno la shamba ya Waitiki litoke hilo.
Japo alipoteza kesi hiyo, Mzee Bakari ambaye pia alihudumu kama mwenyekiti wa kamati ya ardhi za Likoni kwa miaka mingi, ana mtizamo wake kuhusu uamuzi wa mahakama ulioidhinisha ardhi kuwa ya Waitiki.
Ni mambo ya mnyonge, hana haki. Mnyonge akipata ni mwenye nguvu kupenda. Yule aliyemuuzia Kamau ni nani? Kama ni Mdigo aseme Mdigo huyu ndio amenizia. Nasikia tu nasema kwamba aliuziwa yeye. Basi Wadigo tuko wengi na bado hatujakufa, wazee tupo. Aje Kamau aseme Mdigo huyu amenuzia.
Je, kauli yake ya sasa kuhusu utata wa ardhi hii ni gani?
Haki zetu tupewe. Kama serikali imeamua kumpa Kamau pesa, impe Kamau pesa. Sisi hatuna haja ya pesa, sisi tuna haja na nchi yetu.
Mita chache kutoka kwa Mzee Bakari, mtaa wa Maranza ni eneo ambalo watu walibomoa nyumba kadhaa ikiwemo iliyokuwa ya ghorofa alikoishi Waitiki. Ni miongoni mwa nyumba ambazo zinasalia zilizomilikiwa na Evanson Waitiki zikaishi wapangaji wake na baadhi ya wafanyikazi wake ambao baadhi yao wangalipo hadi sasa, kilio chao kikiwa sawa na wakazi wa shamba hili linalozozaniwa la Waitiki. Haki itimie kwa haraka ili kuwaondoa dukuduku.
Tukaambiwa sisi tukae hapa kama maskwota. Na Kamau pia alikuwa tunawashiliana, akatuambia tusijaribu kutoka. Tulikaa mpaka saa hii hakuna yoyote, manake koti iliamua tusitoke.
Lakini hata wao vuta ni kuvute kuhusu ardhi hii zinawakosesha usingizi. Wanalohimiza
Pesa akipewa, lakini sisi maskwota mpaka ijulikane tutapelekwa wapi na tutafanyiwa nini.
Hatujui hapa tutakaa vipi, hatujui, lakini kitu twaomba huyo kama atutetee.
sawa na wakazi wote katika shamba hili la takriban ekari 1000, kuchelewa kupatikana kwa suluhu kumelemaza shughuli nyingi za maendeleo, ahadi zisizotimia, madai ya ufisadi katika bei ya shamba, pamoja na misimamo inayokinzana kati ya Waziri Charity Ngilu, Evanson Waitiki na wadau wengine yamewaacha wakazi hawa taabani bin hoi. John Juma, KTN, mtaa wa Maranza, Likoni, kaunti ya Mombasa.
Naam, tukitoka Likoni sasa tuelekee kwenye taarifa nyinginezo ambapo kulikuwa na hali ya hatihati baada ya wakazi wa Karagita huko Naivasha kukabiliana na polisi. Watu wawili wanauguzwa majeraha ya risasi kutokana na makabiliano hayo, huku gari linalomilikiwa na kampuni moja ya maua likichomwa. Kiini cha ghasia hizo ni kufungwa kwa njia inayoelekea katika ufuo wa ziwa Naivasha ambapo jamaa na watalii huenda kubarizi. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Ndicho kichapo cha mbwa walichopokea waandamanaji kutoka kwa maafisa wa polisi ambao walikuwa wakikabiliana nao vikali katika eneo la Karagita Naivasha. Ni siku ya pili mtawalia ambapo wakazi hao wamelalamikia kufungwa kwa barabara hiyo inayoelekea katika ufuo wa umma wa ziwa Naivasha.
Hakuna mtu awaye yote yule, hata awe ni nani, kwa sababu mambo ni haya, iwe kuna nani ama kuna nani, hakuna haja ya serikali kutumia bullets kama hizi kupiga wananchi.
Gavana ambaye tulichagua, tukachagua kwa kura mingi, tukachagua kwamba atusaidie, amekuwa rafiki ya wale watu ambao wametunyanyasa.
Waandamanaji hao wanalalama kuwa barabara hii imefungwa kinyume cha sheria, kando na kutilia shaka njama ya maafisa wa polisi waliofikishwa hapa.
Ni kwamba wale watu ambao wameletwa hapa kuimplement hiyo ufungaji wa hii corridor ni watu kutoka Nakuru. So tunashangaa ni kusudi gani askari wanatolewa all the way from Nakuru ama Kuresoi wanaletwa Naivasha kufunga hii corridor.
We know the law. People are equal in Kenya. Whether you are rich, whether you are poor, whether you are working, whether you are not working, we are equal.
Watu wawili wanauguza majeraha kutokana na makabiliano hayo kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi, huku gari lililomilikiwa na kampuni moja ya maua likichomwa.
Zaidi ya familia 500 zinasemekana kukosa mkate wao wa siku kutokana na kufungwa kwa barabara hiyo, wakati ambapo gavana wa Nakuru aliahidi kutafuta suluhu ya kudumu.
Wale ambao ni fishermen ambao wanatumia ziwa letu la Naivasha, wote wawe tayari ili tuweze kukaa pamoja na kusuluhisha, kutafuta suluhisho ya kudumu.
Tume ya ardhi pia iliahidi kutoa suluhu katika kipindi cha wiki moja. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Rais Uhuru Kenyatta amewarai wananchi kote nchini kujitathmini na kutenda wema ili kukabili changamoto zinazokumba taifa hili. Akihutubu wakati wa kongamano la maombi, rais alisema kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu kuzingatia uzalendo ili kuyafurahia matunda ya amani, umoja na hata utangamano. Zubeida Koome na taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta ameongoza hafla hii ya maombi kwa taifa ambayo ni ya tatu chini ya utawala wake. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa Wakenya kutathmini wakiwa taifa moja. Mambo yaliyopewa uzito kwenye mkutano huu ilikuwa kusisitizia umuhimu wa uwiano na utangamano, amani na usalama. Mbunge wa Kamkunji Yusuf Hassan ambaye alijeruhiwa kwenye shambulizi la kigaidi mtaani Eastleigh mwaka 2012 aliwarai Wakenya kuwa na moyo wa kusamehe na kuyaganga ya siku za usoni.
I was full of rage, bitterness, and the burning desire for revenge. But I must say, after much reflection and meditation, I found the power to forgive and move on. It was only then I became human again, and I got the power to heal and recover. And by the grace of God, I found my peace.
Aliwarai Wakenya kushirikiana katika kumwangamiza adui ambaye ni gaidi bila kujali tofauti za kidini na kisiasa.
These are difficult times for Kenya. It is perhaps an opportune moment to ask, where do we go from here? What kind of legacy do we want to leave behind? A united and a prosperous nation, or a divided people and a broken country?
Despite the huge challenge that it poses to our security, terrorism has not managed to divide us.
It's just again to ask ourselves, are each and every one of us doing that which is right, right by our people, right by God, in order to make a difference in the lives of people?
Naibu Rais amesema kuwa japo taifa limeshuhudia changamoto za kiusalama, bado limeorodheshwa miongoni mwa mataifa bora barani kwa wawekezaji.
In another survey, Kenya was rated the country that will have the fastest growing economy, the third fastest growing economy after China and Philippines in the whole world. That is our great country, Kenya.
Palipo na wanasiasa hapakosi utani na ucheshi, wakitumia nafasi hii kuonyesha talanta zao na sifa ambazo mara nyingi huwa hazionekani.
I was a member of the fellowship and I was a member of the choir, so I missed the choir. A very interesting choir. We don't rehearse, but we are very good in singing.
When the chairman announced that Jakoyo Midiwo was going to read the scriptures, I thought it was a mistake. Not until the president pointed to me that Baba Yao was actually in the choir.
Wengi pia walimtakia Rais hekima ya kukabili ufisadi nchini. Zubeida Koome, KTN.
Sasa ni zamu yenu. Timu ya Kenya ya kandanda ya kinadada walio chini ya umri wa miaka 23 imeahidi kufuzu kwa raundi ijayo ya mashindano ya Olimpiki itakapochuana na Botswana wikendi hii. Starlets ambao walipata pigo kwenye mkondo wa kwanza wa mechi za kufuzu baada ya kulazwa na Botswana kwa mabao 2-1, wanaamini kwamba wana uwezo wa kuwabwaga nje wapinzani wao Botswana kwenye mechi hiyo ya maamuzi. Starlets wanahitaji ushindi wa mabao 2-1 ili kufuzu raundi ijayo. Licha ya kulazwa nje kwenye mkondo wa kwanza, kocha mkuu David Ouma ana imani kwamba safu yake ya mashambulizi itakuwa ni yenye kuimarika.
Wachezaji wangu wako na uwezo wa kuweza kugeuza hiyo mechi na ikakuwa tukaweza kuibuka washindi kwa mechi ambayo tunaenda kucheza. Sasa tunajaribu kuendelea kutilia maanani kuwa tuweze kusail through kwa mechi ambayo tutacheza na Botswana ya marudio.
Kwingineko, mashtaka 47 tofauti ya shutuma za ufisadi yanazidi kuwatia viongozi kadhaa wa FIFA tumbo joto baada ya wao kukamatwa. Viongozi 14 wa FIFA wanatarajiwa kujibu kesi ya ufisadi kwa kipindi cha miaka 24, huku wengi wakiwa na hamu kuona ni vipi uchaguzi wa FIFA utakavyoandaliwa siku ya Ijumaa.
Shirikisho la soka la UEFA linatarajia uchaguzi wa FIFA uahirishwe baada ya viongozi wake kushikwa kwa shutuma za ufisadi. Marekani inaongoza mashtaka 47 tofauti ambao viongozi wa FIFA wanadaiwa kupokea hongo ya takriban dola milioni 150.
14 defendants charged in the indictment we are unsealing today include high-ranking officials of FIFA, the international organization responsible for regulating and promoting soccer, leaders of regional and other governing bodies under the FIFA umbrella, and sports marketing executives who, according to the indictment, paid millions of dollars in bribes and kickbacks to obtain lucrative media and marketing rights to international soccer tournaments.
This investigation has been long and painstaking, and it is not over. And the work will continue until all of the corruption is uncovered and a message is sent around the world that this conduct will not be tolerated.
FBI inaendeleza uchunguzi wake na ofisi za CONCACAF zilizoko ufuoni wa Miami zilipigwa msako na maafisa hao. Huku haya yakijiri, naibu wa rais wa FIFA wa zamani Jack Warner alilala gerezani baada yake kujisalimisha kwa polisi katika eneo la Trinidad.
The 47-count indictment against these individuals includes charges of racketeering, wire fraud, and money laundering conspiracies spanning 2 decades.
This really is the World Cup of fraud, and today we are issuing FIFA a red card.
Uchunguzi wa FBI umechukua zaidi ya miaka 7 na ingali wengi wanangoja kuona iwapo Sepp Blatter atashutumiwa katika kashfa hii ya ufisadi. Kwa mtizamo wa wengi, FIFA sasa ni makao ya ufisadi chini ya uongozi wa Sepp Blatter ambaye anataka kuchaguliwa tena. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na hatimaye maonyesho ya magari ya Concours d'Elegance yamepigwa jeki hii leo na benki ya Commercial Bank of Africa kwa kupata udhamini wa shilingi milioni 2.5. Maonyesho hayo ambayo yataandaliwa rasmi tarehe 27 mwezi wa Septemba mwaka huu yanatarajia kuvutia magari kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Tayari magari kutoka nchi jirani ya Tanzania yamesajiliwa kwenye vitengo 9 tofauti. Maonyesho hayo ambayo yamo kwenye awamu ya 45 ni mojawapo mashindano ambayo yamekuwa yakiandaliwa kwa muda mrefu humu nchini.
This year we have increased the prize fund from 2 million to 2.5 million. And we are hoping that with the increased prize fund, we should encourage more youngsters.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina ziada, bana tamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikutakia usiku mtulivu. Kwaheri.